Na mambo vipi? Karibu na karibu tena Dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Bana, niko naye hapa mdogo wangu wa damu kweli kweli Florence Renatus. Niko naye hapa na baada ya kuniforce sana nipande kwenye studio za Data Sports ili niweze kuzungumza. Na nikamwambia Florence Renatus leo mara ya mwisho kulizungumzia ile dili ambalo tumekuja kulizungumza. Sitakuja kuzungumza tena kwa sababu nimemaliza. Kitambo nimezungumza zaidi ya mara 8. Kama matusi atashaniogesha nishasahau. Waliosema tusubiri tunasubiri, lakini leo ni mara ya mwisho na nimepanda hapa kwa ajili ya kukill off.
Umemaliza?
Yes, uko vizuri kwanza?
Ah, see.
Huwezi ukaongea kwa kujiamini.
Unajua mimi kwa mara ya kwanza nakutana na Mluguru mwenye tabia za Kihaya. Unajua Wahaya, mimi nimekaa na Wahaya sana. Watu fulani ambao sifa sana. Sio, unanielewa?
Sasa wewe unashindwa kutofautisha kati ya sifa na mtu anaongea ukweli.
Ehe. Mfano
Yaani mimi naongea vitu vya ukweli nimenyoka. Sasa unanisumbuaje?
wewe shida unatuzaga siri hadi tunafika kwenye kipindi kama hivi ndio unazimwaga. Lengo upate credit zako. Sio ulichokifanya jana leo kimetimia. Studio nzima leo ni kama vile una birthday ndugu yangu.
Jana tulikaa kwenye kipindi nikakuacha mdogo wangu tape tape. Mengine huku na vyanzo vyako nikakwambia nisikilize. Musa Balla Conte nishazungumza nazungumza na leo namaliza. Deal done.
Maisha. Unajua leo tuambie watazamaji wa Data Sports. Baadhi ya watu ambao wanawapa taarifa za usajili wanachukua kutoka kwetu.
Yeah. Kabisa. Yaani sio kidogo. Yaani sio kidogo.
Yaani kuna watu wajifunze hichi.
Yeah.
Baadhi ya watu ambao wanawapaga taarifa hasa hizi za usajili wanazichukua hapa Data Sports.
Yeah, very sure.
Yaani wanachungulia kwenye peji zetu za Instagram, Facebook, YouTube. Bwana hii ni kweli bwana, Data Sports wameposti, wanaruka nayo.
Yeah.
Issue ya Balla Conte tulielezea sana.
Yeah. Yeah.
Unakumbuka jana kabla hujaweka maneno yako, ni mwishoni nikasema ya kwamba Balla Conte asilimia kubwa sana atacheza Young Africans na sio Simba Sports Club.
Young Africans. Ndio.
Sio, unaelewa vizuri?
Sawa.
Hebu niache bwana.
Wewe msukuma unajua hujui kuvaa.
Sawa, sio Simba Sports Club. Nilizungumza haya kutokana na kile ambacho tulizungumza before mimi na wewe kwamba Simba walikosea kwenda kuzungumza na mchezaji wakaiacha klabu.
Okay. Kwanza alikuwa na kesi.
Sio, unanielewa? Hiyo ni ngumu, yani huko mtaanza kupelekana FIFA.
Simba alijitafutia kesi.
Nikamwambia ni rahisi sana kwa Young Africans kufanikiwa. Kwa nini? Hawa walishazungumza na klabu. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la wao kumalizana na nini? Na mchezaji. Akaja maneno mchezaji hataki kuzungumza na klabu, sijui vitu kama hivyo. Ndio maana leo umeona kwenye post ambayo wameposti Young Africans wakasema Musa Balla Conte hataki kuongea na Young Africans. Ni vitu tu vya kupeana peana.
Na mbaya zaidi watu walipewa taarifa na waandishi wengi walikuwa na ishara eti nani anasafiri Engineer Hersi.
Lakini taarifa rasmi Kasema uongo jamani. Haya vitu kama hivyo. Na taarifa tuliitoa kwamba asilimia kubwa sana Musa Balla Conte atacheza Young Africans na sio Simba Sports Club kutokana na kile ambacho Simba walifanyeje waliweza kukifanya. All in all kwamba Simba wameshakosa best midfielder kwa sasa hivi na wanapaswa kuingia sokoni kutafuta wachezaji.
Yeah, very sure.
Bad enough for Simba ni kwamba wana delay katika wana delay katika kufanya nini?
Sasa sio kama wanapenda kufanya usajili, kuendelea kufanya usajili.
Achana sasa, achana hizo taarifa zako unazotaka kuzileta. Wana delay katika kufanya nini? Usajili.
Kuna shida kaka, sio kama wanapenda.
Unajua sisi ngoja, usajili huwa ufanyiki sasa hivi. Yaani timu yoyote bora duniani huwa inafanyaga usajili hata kabla hilo dirisha kufunguliwa.
Yeah.
Wanakuwa wameshamaliza. That's why juzi kama ulimsikiza Ally Kamwe alisema ya kwamba sisi 98% tushamaliza usajili.
Yeah.
Amebaki mchezaji huyu mmoja, tumalizane naye tumalize usajili.
Mmoja.
Hivyo ndio staki.
Huyo mmoja unataka nikutajie?
Hivyo ndivyo ambavyo professional team.
Oya, nisikilize kwanza.
Subiri sasa. Subiri.
Naomba dakika moja baba. Ukana kitu siwezi mdogo wangu, kiko hapa.
Hakuna. Hivyo subiri sana nimalizie.
Kiko hapa nisikilize, kiko hapa nisikilize. Nisikilize mdogo wangu, kiko hapa. Oya, huyu mmoja
Ni beki.
sio beki, ni kiungo mshambuliaji. Kaka, kama atasajiliwa kuna watu kwenye nchi hawatakaa kwa raha. Nakwambia ukweli. Kama matukio ya watu kuchomewa nyumba moto ilikuwa enzi hizo za zamani, sijui unaambiwa sio mashabiki wameenda sio kwenye nyumba ya nani, wameenda sio wameacha haja kubwa, sio unaenda vizuri, itakuja kutokea tena. Hiyo sajili moja ilizungumza Ally Kamwe. Tuishie hapo, endelea.
Mimi natamani
Alafu mimi ndo nitakiwa niendelee kuhusiana na sababu tunampiga nani hapa ujue?
Mohamed Hussein tuachane na Balla Conte.
Mohamed Hussein.
Tushamaliza.
Balla Conte tuweke pembeni. Hiyo sajili moja iliyobaki, hiyo sajili moja uliyoigusia, usingeigusa. Utanifanya nitoe kodi. Hiyo ni kama uliosema ambao bado.
Najua ameshakwambia tayari.
Ashakwambia tayari.
Nchi itafanya hivi ujue.
Yeah, ameshakwambia tayari. Bwana Musa Mohamed Hussein Zimbwe JR.
Bana ndio, bana, lakini kabla hujapiga Mohamed Hussein Tshabalala, lazima pia tuwajuze watu juu ya ruta za Yas ambazo tunazoziuza.
Okay. Hapa Data Sports.
Watupigie simu ili waweze kuzipata, kwa sababu ruta zetu bwana zina kasi zaidi, lakini pia ruta hizi za Yas ni miongoni mwa ruta ambazo zinapatikana kwa matumizi yote, unaweza kutumia nyumbani, ofisini, kokote pale.
Ya, nyumbani, ofisini. Of course.
Kwa hiyo watupigie kupitia nambari ambazo Odonuru anazipitisha hapo chini ili waweze kupata ruta zao za Yas kwa gharama nafuu.
Mimi nishawaambia ni moja ya nafasi nzuri sana ya kukutana na sisi.
Yeah. Waje.
Alafu tutawapa siri tunatoaga wapi taarifa za hii tuwape.
Sasa mtu ambaye anataka ajue taarifa za usajili tunazitoa wapi, anunue ruta.
Aje hapa tufanye biashara.
Baada ya biashara
Tukimaliza tunawaambia taarifa za usajili tunazitoaga wapi.
kabisa, yeye atakuwa wazi, wala atakuwa afikiri.
Wala leta story.
Bwana Mohamed Hussein, leo ndio mara ya mwisho na Data Sports. Sitakuja kuzungumza ndani ya Data Sports, labda media nyingine kama itaniomba, lakini Data Sports sitakuja kuzungumza. Leo ndo namaliza. Nakwambie nisikilize kwa makini. Mohamed Hussein kulikuwa na kichaka cha fedha ambazo anadai ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba,
Na mimi nitaka uongee kwa mafumbo.
takriban fedha kadhaa hivi, ndio akashinikiza ili zitoke, zikutoka, ikawa kama sababu, kwa sababu ilikuwa sio rahisi kung'oka, yani kwa urahisi, kwa sababu yule ukumbukwe ni mchezaji kiongozi, anaongoza wachezaji wengine.
Okay. Okay.
Sasa taarifa ni kwamba amesha saini.
Du.
Amina jilipuaga tu, kwa ni shilingi ngapi?
Kama kawaida yako.
Ni mwananchi Mohamed Hussein. Hilo mara ya saba nasema ni mwananchi. Hiki kipindi cha saba Mohamed Hussein ni mwananchi.
Ni mwananchi.
Unataka niendelee zaidi? Mkataba wa miaka 2. Unataka niendelee zaidi? Sign fee nitaje?
Hapana.
Milioni nitaje?
Hapana.
Mimi nakutajia. Basi nusu nitaje vitu vingapi? Ana ticket ya ndege kwenda Dubai, miongoni mwa vitu ambavyo kwenye mkataba wake. Kwa msimu anatakiwa aende Dubai marais. Hiyo ticket anapewa marais kwenda wapi?
Dubai.
Dubai, mkataba wake. Gari, nikwambie.
Aina gani?
Gari ni anapewa na gari nani? Hii bwana mnataka jina fulani mnatajaga hivi ambalo lina matusi matusi kidogo ndani yake bwana.
Achana nalo basi.
Nini ya nyani mnasemaga?
Kitu
Hali ya mundu kama hali ya new model fulani hivi anapewa hiyo. Lakini ukiachana na hivyo pia mshahara unataka nikwambie
Hapana. Mshahara wa mtu ni siri. Kwa nini ushasemaga mshahara wako hapa?
milioni 20, milioni 20 na kitu. Unataka nitaje na figa? Sijataja na figa, lakini watu watakaoelewa ni 20 na kitu.
Na Simba wana hapana.
Umeona? Alafu sign fee. Kwani sign fee pia kuitaja vibaya? Si vitu vya kawaida, si transfer Milioni 300.
Sasa taja hamna shida. Du.
Milioni 300 mkataba wake, nani sign fee yake ni milioni 300. Itengwa pale na saini milioni 300.
Basi unakaaga nazo hizo taarifa ukishajipanga. Ndio tukae hapa tufanye kipindi. Alafu ukishafika hapa ni kujimwagia, ujipakulia minyama.
Milioni 300 anakwenda. Kwa hiyo Mohamed Hussein asipokwenda Yanga Afrika,
Na uchape viboko.
mimi sio nikatu viboko tu. Mwambieni mhasibu asilipe mshahara miezi miwili.
Au nipewe mimi.
Yeah.
Hamna shida.
Yeah, Mohamed Hussein asipokwenda Yanga Afrika.
Emily Saidi amesikia?
Mhasibu wetu anaitwa Emir Said na amesikia na ni miongoni mwa mashabiki wa mnyama. Kwa hiyo tarehe
Siku hizi amepoa mpaka leo imebidi nimuulize kaka, ulikuwa kwenye zile bilioni 87, mbona sikuoni siku hizi?
sasa Mohamed Hussein insha yake ndio iko hivyo. Tumezungumza mshahara wake milioni 20 na kitu, tumesema nisitaje figa lakini 20 na kitu. Sasa hapo utaongeza mwenyewe saini fee milioni 300, lakini ndio kwenye mkataba kuna vipengele vingi, anapewa pia na tiketi ya ndege ndani ya, kwa hiyo kusafiri mara mbili ndani ya misimu hiyo miwili, tafsiri yake kama mara nne anaweza kusafiri kwenda Dubai kwa ajili ya kuenjoy nafikiri. Lakini pia gari hiyo tushataja ambayo anapewa, usajili ambao umekamilika bado hajatangazwa, watu wengi wanaendelea kubisha, watu wamesema Simba wamefungua mazungumzo. Okay, sawa, tusubiri kuona.
Simba, yani Simba sasa hivi ndo akae chini ajadiliane Mohamed Hussein. Too late.
Simba of course, Simba ni wazuri kwenye mawasiliano.
Hapana. Unajua
Simba kwenye mawasiliano ni wazuri, mimi sina shida.
mfano, ngoja.
Hata wakina Conte, Simba alianza mawasiliano brother, kwa mimi sikatai.
Umesikia? Mfano Cisco. Timu yoyote ile kubwa duniani ambayo inamiliki wachezaji bora na ina interest ya kuendelea kufanya makubwa, ikishafika kipindi ambacho wanaona mchezaji wao muhimu mkataba wake unaelekea mwishoni, kama professional team mna lengo na mnamhitaji yule mchezaji, Mazungumzo yanaanza mwanzoni mwa huo msimu ambao mwishoni wake ndo mkataba wake unaisha.
Yeah. Yeah.
Nitakupa mfano mzuri. Captain wa Young Africans, nahodha msaidizi Dickson Job.
Yes. Nixon Job.
Mazungumzo yameanza mwanzoni mwa msimu.
Mwa msimu, yeah.
Tunasikiaga tu Young Africans na Dickson Job, mazungumzo yanaendelea, mazungumzo yanaendelea. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Yaani katika ile hatua mnakuwa wote katika, mnakuwa na 50-50, kwa maana mnajadiliana. Sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Kwa Simba na Mohamed Hussein sasa hivi wakikaa kwenye meza, star ni Mohamed Hussein.
Very sure.
Sio, unanielewa? Kwa sababu Simba walikuwa na hiyo nafasi ya kukaa na Mohamed Hussein, wote wakawa na 50 kwa 50 za kuzungumza.
Yeah.
Kwa sasa hivi Mohamed Hussein pengine ndo atakuwa anahitaji kusikilizwa zaidi kuliko hata Simba wenyewe.
Kabisa.
Sio, unanielewa? Kwa sababu tayari mmeshampa rumu.
Kabisa.
Yaani kitendo cha kukaa mpaka mwisho wa msimu, mmempa rumu mchezaji ya kuzungumza na timu zingine.
Yeah, nyingine.
Kwa hiyo ni easy kwa ile timu nyingine kumapproach. Kwa nini? Kwa sababu nyie hamjakaa chini kuzungumza na nani?
Na mchezaji, yes.
Na mchezaji. Kwa hiyo kuondoka kwa Mohamed Hussein, just imagine kaondoka Valentin Nouma, anaondoka Mohamed Hussein.
Augustine Okejepha, Mohamed Hussein.
Subiri sasa, hiyo nafasi anayocheza Mohamed Hussein, kaondoka Nouma na Okejepha.
Yeah.
Watu tulikuwa tunamuona Nouma kama substitution nzuri kwa Mohamed Hussein. Kaondoka Nouma pamoja na Shabalala. Unahitajika kuingia sokoni kutafuta mchezaji atakayekuja kucheza hiyo nafasi na akrik. Yaani hamna option ya kwamba aje ajaribiwe.
Yeah.
Kingine pengine ndo atakuwa ni dependent, kwa maana mtegemee tu yeye katika kila mechi, au mchague msajili wachezaji wawili katika position moja.
Wawili. Moja.
Maanake mnaenda kubeti. Hiyo ni mistake kubwa sana ambayo Simba waliifanya, na huwezi kuwalaumu Simba. Yaani mimi siwezi kuwalaumu Simba. Pengine walijua ni nini ambacho walikuwa wamekilenga, kwa sababu wote I know ni kwamba CEO ndo huwa anakaa na wachezaji kuzungumza nao, kuangalia ni namna gani ya kufanya contract extension.
Yeah. Yes.
Ukisema walaumu, hiyo utakuwa unakosea, kwa sababu hizo ni assumptions zangu mimi, siwezi kuwalaumu. Kwa nini? Kwa sababu pengine Simba walikuwa wanaujua umuhimu wa Mohamed Hussein.
Yeah.
Nitajie defend nani mchezaji mzuri anayecheza nafasi ya kushoto Mtanzania kwenye ligi yetu,
Mohamed Hussein Shabalala na Konole Dogo Azam.
Pascal Msindo. Sio, unanielewa?
Yes.
Lakini huwezi ukamchukua Pascal Msindo ukamwanzisha mbele ya Mohamed Hussein. Kila mtu Tanzania anaukubali uwezo wa Mohamed Hussein.
Na Mohamed Hussein watu walishaanza kusema mzee miaka 5 nyuma iliyopita.
Yaani mnamiliki mchezaji bora ambaye anasifiwa na kila mtu, alafu mmekaa naye msimu mzima, inafika the end of the season eti ndo mnataka kukaa chini kuzungumza naye.
Au mchezaji kama Pacome.
Yaani hata mimi, hata ni kama mimi Sisco, tayari nimeshaona yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho kweli hatujakaa chini kuzungumza. At the end of the season ndo mnataka kufanyaje?
Shida sio kuzungumza, kuna kibunda ndio kinaleta shida. Wakiambiwa wakiweki hawakiweki, ndio changamoto. Na mchezaji anasema mimi namalizia soka, kuna maisha baadaye. Sasa kwa kibunda nifanye mambo. Na sasa nataka hela. Kwa hiyo mwanangu wewe acha tu.
Of course akienda Young Africans, maanake anaenda kucheza namba ambayo anacheza Shadrack Isaac Boka.
Hamna anaweza kumweka benchi Shabalala kwenye nchi.
Hamna anaweza kumweka nje. Unajua Shabalala ni ile aina ya defenders ambao wapo katika modern football. Kwa maana ya kwamba Sisco sasa hivi kwenye modern football fullback anatumika kama mshambuliaji.
Yeah, very sure.
Sio, unanielewa?
Yeah. Yeah.
Mara nyingine walimu wanatumia inverted fullback kwa maana ya wale ambao wanakuwa na cutting inside na kusaidiana na viungo wanaokuwa katikati, lakini kwa Mohamed Hussein ni modern fullback. Modern fullback kwa nini? Kwa sababu unamtumia katika kujilinda, unamtumia katika kushambulia. Sio, unanielewa?
Ndio, yes.
Na hiyo ndio modern football ya sasa hivi inachohitaji. Kwa hiyo ukipata best defender kama Mohamed Hussein ambaye yupo katika modern football na anaishi katika aina hiyo ya football, it means umefaidika kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah. Kubwa, yeah.
Wakati huo nje una backup ya Shadrack Isaac Boka.
Boka.
Si unanielewa vizuri, bado unafaidika sana. Kwa hiyo Young Africans, kuna mtu nimsikia anasema ya kwamba Yanga wanajenga timu yao wakati wanaibomoa Simba. Hapana. Si unanielewa vizuri? Yaani football ni biashara. Yaani kitendo cha nyewe kukaa naye msimu mzima hamjazungumza naye, kwa sababu I don't believe it ya Yanga alianza kuzungumza na Mohamed Hussein msimu ulivyoanza. Hamna. Yaani at the end of the season ndo wakala wake anaanza kuangalia, yani mpaka leo hawajatuita kuzungumza, maana yake hawatuhitaji.
Yeah.
Kama wangekuwa wanatuhitaji wangetuita.
Tungezungumza mapema, yes.
Yeah, sasa fulani ametoa kiasi fulani cha fedha, unaonaje twende kule ukakiwasha, afu timu yenyewe imeshajijenga, ina aina hii ya player na player. Mchezaji akikaa chini akiangalia na mabosi ambao wanamhitaji, anaona project ya timu yao ni nzuri, ni vyepesi kuweza kumshawishi Sisco. Kwa hiyo pengine sijajua sasa, sababu walishasema wameshajenga timu, sijajua msimu ujao Simba atakuwa na Na kauli gani nyingine ya kuzungumza?
Okay. Okay.
Kwa sababu katika eneo la fullback ya kushoto kishampoteza Mohamed Hussein, Valentino Nouma ameondoka, na I don't know Valentino Nouma kaondoka Simba kwa sababu gani, ila sababu ukiniambia sababu za kiufundi nitakushangaa, kwa sababu ni moja ya mchezaji ambaye alisha prove kwamba ni mchezaji mzuri na pengine watu tuliamini ataendelea kufanyaje, ataendelea kubaki, lakini ndio huyo ameondoka.
Yeah. Nzuri. Sawa.
Kwa hiyo inahitajika katika eneo hilo tutafutie wachezaji wawili waje wa kriki katika mfumo, sio, unanielewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo sijajua Simba amechagua nini, lakini tutunze maneno pia Cisco, right? Tusubiri mwisho
Kwa msimu. Tutunze maneno Cisco, tusubiri mwisho wa msimu. Ni maneno ya Florence Renatus hayo, na mimi sina la ziada. Naitwa MC Cisco. Bwana, mimi nikwambie tu kama unafurahishwa na haya matetesi, basi niarike kwenye jambo lako. Una harusi, una kitchen party, send off, sherehe yoyote, unataka muziki, picha, video, niarike. Ili wakati tunapiga shughuli zetu tunakaa pembeni unaniuliza Cisco, Fei inaenda wapi? Nakwambia Fei inaenda hapo nakusushani pa hela.
Hapo nitakujibu. Alafu ukishapiga vile vitu sasa, akili sinakuwa hivi.
Mimi sipigi vitu sasa.
Umeacha siku hizi?
Mimi sijawahi kutumia kabisa vitu.
Kabisa?
Kaka, mimi mtoto wa Kikristo, nimezaliwa kwenye familia yenye maadili.
Kaka umeacha kumbe?
Toka nabatizwa na
Hii story mpya, tukitafuta muda tuje tuipige naye.
acha ujinga. Bana sawa, mimi naitwa Cisco Florence Renatus, amezungumza mengi na mazuri. Naitwa MC Cisco. Kwenye sherehe tunapatikana hivyo, lakini nguvu kubwa pia tulikuwa tunapewa na Bat Quality, mabingwa kuzalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati unapata pia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Tosha kusema waila lika masalam.